Haleluya wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, yeye aliye hai. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Tusajigwe Mboma, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tanzania unayenisikiliza na kunitazama, ninaomba unisikilize na unitazame kwa umakini sana. Lipo jambo Mungu anasema na wewe kupitia mimi saa hii. Kuna mambo yale usiyoyapenda hayawezi kuondoka kwenye maisha yako pasipo kunyenyekea. Hayawezi kuondoka kwenye maisha yako pasipo kumlilia Mungu. Hayawezi kukuondoka pasipo kujua ya kwamba anayeweza kuyaondoa ni Mungu peke yake. So, kuna wakati utatumia nguvu nyingi sana kupambana ili kuyaondoa na yasiondoke, na ukabaki unateseka. Sikiliza nikwambie. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa hivi: liko pigo moja kubwa lililobaki ambalo nitalituma kwa Farao na Misri, watawaruhusu wenyewe kwa mdomo wao ili muondoke. Kwa hiyo kuna mambo tunapambana sisi kama sisi, kuna mambo tunajaribu kujitetea, kuna mambo tunajaribu kujipambania, kumbe tunatakiwa tumruhusu Mungu atupambanie. Kumbe tunatakiwa tumwambie Mungu apigane, sisi turelax. Kinachotakiwa kufanya ni imani tu, ni imani. Narudia tena, ni imani. Usipambane mwenyewe, usipigane mwenyewe, usijizuru, usizuru wengine, usifikirie wengine kama ndio chanzo cha wewe kupambana na hayo mambo. Muhusishe Mungu tu. Hakuna asiloliweza, hakuna linalomshinda. Mungu alimwambia Musa, relax, lipo pigo moja kubwa lililobaki, Farao atawaruhusu yeye mwenyewe kwa mdomo wake muondoke. Si umeona kilichokuwa kimetokea? Si aliwaruhusu? Si alivyojaribu kuwafuatilia, si aliteketea? Kwa hiyo kuna mambo hupaswi kutumia nguvu, hupaswi kutumia nguvu. Hata katika haya yanayoendelea hupaswi kutumia nguvu. Mungu akubariki sana.